MVP, half man, half amazing. Lil Ommy, the king of interviews. Mfalme wa mahojiano Afrika Mashariki. Anapendwa na vijana wajanja. Interview zake lazima ziende viral. Hapa ni mastori kwenye mic. Star wako anafunguka. Washa data, ongeza sauti. Hii ni Lil Ommy Podcast. The Little Omi Podcast. Turn it up loud.
Alright, cool. E bana, mambo vipi kama kawa? Mimi ni Lil Ommy the MVP, half man half amazing, the king of interviews, TZ most wanted. Welcome again, welcome back kwenye the LilOmmy Podcast. Big up to you guys kwa love yenu, kwa kuendelea kwa mnafuatilia interview zangu kali za kizazi, kwa kutazama videos hizi, kwa kusubscribe kwenye channel yangu hapo chini. So kama bado subscribe hapo chini ili we join the big family ya the LilOmmyTV. Hapa napiga mastori kibao na your favorite celebrities, mastar, wale prominent figures na wasanii ambao nawakubali. Kila siku wanakuburudisha kusikia ngoma zao, vitu wanavyovifanya and stuff like that. Sa wiki hii niko na moja kati ya artist ambaye honestly speaking nimeangalia safari yake, namjua toka anaanza kwenye game, and I'm so proud of him like right now the way he's doing any big things. Mshikaji anafanya vitu big sana, anafanya vitu vikubwa sana. I'm talking about Lover Boy Jay Melody right here, mwenye melody zake kama kawa.
Bwana ni aje mzangu? Mzuka.
Melody zimepaa mwanangu, mzuka sana.
Mzika. Ah, melody zinapaa zinaondoka.
Yeah.
Yes.
Karibu once again kwenye the LilOmmy Podcast, man.
Bwana, shukran tena.
Yeah, unajua mwaka jana ndo tulikutana mwezi kama huu.
Kama huu nafurahi movement zinaendelea.
Yeah, kwa hiyo tumekutana tena. Yeah. By the way, congratulations man, unafanya poa sana.
Yes. Bwana, shukran.
So leo utaongea mambo kibao kuhusiana na muziki wako na kila kitu. Lakini kwenye posti zako sasa hivi Instagram naona sana ile hashtag ya Loverboy na ukaiandika kabisa Certified Loverboy.
Yes. Okay. Lover Boy.
Imetokana na nini?
Ni kwa sababu ya kutengeneza nyimbo nzuri ambazo za mapenzi.
Mhm.
Unajua sisi tunatengeneza ngoma, lakini mimi nimekuwa mtu ambaye natengeneza nyimbo nyingi sana za mapenzi. Unajua hata ukisikiza ngoma zangu hauwezi kukuta ngoma za kutendwa au sijui nini nini, ngoma fulani za heartbreak.
Yeah.
Mara nyingi natengenezaga sana ngoma za mapenzi.
Mhm.
Kwa hiyo nimejiona nikitengeneza huko mziki mzuri, mashairi mazuri, umeona?
Oh yeah. Mhm. Mhm.
Lakini pia wewe sikujiita mimi, kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema, da, sasa hivi wewe bwanangu wewe lover boy.
Ah, watu ndo walikuwa wanakuita hivyo, si ndio?
Na mimi nikaona sina haja ya kulikwepa kwa sababu kweli nimetengeneza Sugar imefanya vizuri na ni wimbo wa mapenzi, nimetengeneza Nakupenda sasa hivi nafanya vizuri Afrika Mashariki mpaka nje kabisa huko Ulaya, umeelewa?
Yeah. Yeah.
So imekuwa nimeona bora hiyo moja kwa moja kama mimi natengeneza ngoma za mapenzi kali, na ndio maana watu wananiita lover boy.
I like that.
Yes.
Talking about ngoma yako umesema Nakupenda inafanya vizuri manchi kibao, na sio tu hata manchi ya huko, hata hapa ndani Bongo inafanya poa sana.
Yeah.
Lakini hadi kwenye mitandao ya kusikilizia mziki inafanya poa sana. Ngoma yako Nakupenda imefanya vizuri kwenye zile top 100 Kenyan songs, ilienda mpaka namba 1.
Yeah.
Lakini pia imepiga 10 million streams, actually ilipiga. Sasa hivi namba zimepanda sana juu.
Zimepanda. Yes.
Kwenye Boomplay ilipiga 10 million streams. Kwenye hii ilikuwa by the way August. Kwenye Shazam ilikuwa the most Shazamed tracks in Tanzania. Na hii ilikuwa ni top 200, yani ngoma 200, alafu yenyewe imeibuka ngoma namba 1.
Tanzania na 200.
Imagine kwenye ngoma 200 inaibuka namba 1.
Yes.
Lakini pia katika zile top searched songs, top searched artist pia umekuwa ukitokea pale, na katika platform zote hadi Audiomack pia umekuwa ukiingia pale kwenye zile top songs number 1, unazichafua sana hizi numbers.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hizi numbers ni kubwa sana kwa msanii kupiga 10 million streams, kupiga views milioni 8 na laki sita plus na kuendelea. Kwanza tu kuingia kwenye Shazam, kuingia kwenye hizo trending ni kitu kikubwa sana.
Yeah. Kabisa.
Hii inaongea nini kwenye muziki wako?
Hii ni ukuaji.
Yeah.
Huu ni ukuaji, na kwa sababu tunafanya muziki tukue, tunafanya muziki biashara, namba ziongezeke, tuone mafanikio tunachokifanya. Umeona?
Very true, very true.
Kwa hiyo kinachonijia ni kwamba kweli sasa hivi nafanya kitu kizuri na kikubwa.
Oh yeah.
Umeelewa? Na kinafahamika. Natengeneza trust inaendelea kuwa kubwa, watu wanaenjoy muziki wangu by the way.
Mm-hmm.
Lakini inaongea kitu kikubwa, naamini sasa nimeshakuwa mtu mzima sana kwenye muziki.
Oh yeah.
Umeelewa? Kushika hizo namba sio kitu kidogo. Tulianza kwenye Sugar, ilianza kufanya vizuri, lakini sasa hivi Nakupenda imekuwa ime blow up kabisa. Kwa hiyo inaongea kitu tofauti sana kwangu.
Mm-hmm.
Sio je yule yule ambaye watu wamemzoea. Umeelewa?
Ukuaji ni mkubwa sana.
Ukuaji ni mkubwa, tunafanya mambo mengi na kama hivyo namba zinaongea.
Yeah.
Haipingiki, watu wanasikiza muziki hata kama lugha hawaelewi, umeelewa?
Yes.
Na huo ndo ukuaji. Kama ilivyokuwa mabrother wengine walikuwa wanafanya muziki watu hawaelewi Kiswahili lakini walikuwa still wanasikiliza.
Imepenya.
Yeah. Kwa hata sisi imekuwa zamu yetu kwenye hii generation, umekutana na Jay Melody naye anaipeleka muziki wa Bongo Flava huko mbali, numbers kubwa, watu wanasikiliza, wanaenjoy. Yeah, kwangu inaongea kitu kikubwa sana.
Yeah. Ulienda nchini Uganda kuperform na nadhani hii ni hatua tena nyingine kubwa ya ukuaji, cause there was a time tulikuwa tunaona Jay Melody ana perform tu hapa hapa Bongo na nini, akitoka kidogo mikoani na nini hivyo, lakini nao umevuka boda na umeenda na ngoma Nakupenda.
Yeah. Hapa hapa mjini, yeah. Mikoani, yes. Yeah.
Ulivyofika kule, response ilikuwaje? Mapokezi ilikuwaje? Show ilivyokuwa na kila kitu? Cause kabla ya kwenda wewe alienda RJ the DJ na akaicheza ngoma yako kwenye audience, yani kwenye uwanja nini, afu ule uwanja ulilipuka.
Yeah.
So tulianza kuiona impact ya ngoma toka ile RJ alivyoanza kuicheza, lakini sasa na wewe mwenyewe pia ukaenda na ukaperform.
Yeah.
Ilikuwaje the whole experience?
Kwanza Uganda ni nchi tofauti sana kiukweli. Kiukweli kabisa ni East Africa, Uganda ni nchi tofauti sana
Oh yeah, tofauti kwenye nini?
kwenye music. Yani Uganda ni watu ambao wanasikiliza sana muziki wao.
Oh yeah.
Muziki mwingine ambao wanausikiliza tofauti na wa kwao, tena hata muziki mingine haingii. Yani kwao ile Ukiganda ile wanachokiimba, yani ndo muziki kwao. Ukienda maklabu wanaimba kila kitu cha muziki wao, wanasikiza sana muziki wao.
Oh yeah.
Kwao ni ngumu sana sisi kuingia kule, umeelewa?
Oh yeah.
Na kiukweli ukiwa unasikiliza Uganda, sio kwa sababu mimi Jay, lakini kiukweli kabisa unaweza kukaa hata siku 3 Uganda usisikie ngoma ya kibongo.
Wanacheza ngoma zao sana.
Ngoma zao tu, yani ukimsikia kidogo mpopo kaingia, lakini ni ngoma za Kiganda tu, umeelewa?
Lakini goma lako limevunja hiyo, limeingia huko.
Kwa yeah, uzuri ni kwamba mwanzo kabisa nikawa na wasiwasi. Nilipoingia mara kwanza kabisa Uganda, nilikuwa sisikii chochote kuhusu wabongo.
Yeah.
Nikanasema leo tunakula za uso.
Oh yeah.
Umeona? Lakini bahati nzuri nimeenda, nimeimba, inawezekana nyimbo zangu zingine walikuwa hawazijui ndo nawaintroduceia. Umeelewa? Kwa sababu jua Nakupenda imefanya vizuri sana kiasi kwamba imevuka mipaka.
Yeah. Na nchi zote, nchi zote.
Umeelewa? Yeah. Lakini kuna ngoma zangu za zamani ambazo nishai kuimba zimefanya vizuri Tanzania, umeelewa? Nimeenda kuimba wanashangaa tu wanasikiliza.
Yeah.
Lakini tulivyochapa Nakupenda, bana Cloud, yani ilifika time sasa ikabidi tu tunaimba tu Nakupenda.
Kila mtu kalipuka. Bas, ilirudiwa mara ngapi kama unakumbuka?
Bas. Wala sielewi. Nafikiri hata mara 10. Tulikuwa tunapiga tunakata, tunapiga tunakata.
Damn.
Unaambiwa kupiga wewe, piga tena, umeelewa? Yeah, so ilikuwa experience nzuri, tulifanya baadhi ya interviews pale Uganda.
Yeah.
Ya tuzungazunguka, tulikutana na Nevio bro fulani ambaye alitupokea pale.
Oh yeah. Bro kabisa yule yani.
Yes, yani yuko peace sana, ametuzungusha zungusha ya kwenye ma sehemu tofauti tofauti.
Very humble man.
Tumetembea Uganda in short.
Oh yeah.
Lakini kiukweli kabisa tulikuwa tuna uwezo wa kuzurura barabarani kabisa, kwa sababu pia muziki wetu sio mkubwa sana kule.
Okay.
Lakini Nakupenda ilitoboa kwa sababu Nakupenda ni wimbo mzuri.
Most definitely imechanika sana mwanangu.
Yeah, kwa experience ambayo mimi nimeiona kabisa ni kwamba tunatakiwa tufanye kazi kubwa sana kufanya hata muziki uingie huko hata East Africa. Yaani hata East Africa tu uingie ufanye vizuri. Umeelewa?
Oh yeah, kuvuka mipaka hiyo.
Tunafanya muziki, tunafanya muziki, tunasikika Kenya, Tanzania, lakini tunahitaji tuende labda kama hivyo Uganda, yes, na nchi tofauti tofauti ambazo ziko karibu na sisi ambazo still bado zinaongea Kiswahili.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah, kwa experience yangu na niliona kiukweli was amazing, na watu waliupokea wimbo, na naamini kabisa kuna watu wengi ambao wanaweza kufanya kitu ambacho mimi nimefanya kutoka hapa tena, hasa hii generation mpya, maki my brother wameshafanya.
It was amazing. Most definitely. Yes, sasa hivi. Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo sisi tunapigilia misumari tu.
Motivation kwa hii generation.
Yeah. Yeah.
I like that. Hakupatikana chance kule ya kuzama studio kufanya labda collab na artist nini?
Kipindi tunatoka huko tulikuwa tuna mipango ya kwenda studio.
Oh yeah.
Umeelewa? Sababu bahati mbaya tulienda kule tukutane na Azawi. Azawi ni msanii anafanya vizuri sasa hivi Uganda. Umeelewa? Msanii wa kike anafanya vizuri, Spice Diana.
Yeah.
Lakini bahati mbaya na wao walikuwa na tour zao za Ulaya.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo tumeenda na wao wamesafiri.
Mmepishana kwenye ratiba.
Tukapishana. So baadaye tukawa tunawasiliana tu jinsi gani tunaweza kufanya kazi, lakini unajua tukishakuwa huku na kule ratiba tu lazima zinakuwa zinapishana. Umeelewa?
Zinapishana, yeah.
Kwa hiyo wakati ule tulipokuwa karibu ilikuwa rahisi kufanya nao. Umeona? Lakini bahati mbaya hatukuweza kufanya. Lakini pia sio kitu kibaya, still tunaendelea kufanya muziki mzuri.
Okay. I like that.
Yes.
Kizazi sana. So talking about again ngoma yako Nakupenda ambayo honestly as I said inafanya poa na hata mziki wako wewe mwenyewe umemention hapa ukuaji ni mkubwa.
Yeah.
Mara nyingi ukifanya ngoma na ikibasti ikichanika, wasanii wenzako wana show love. By the way, mimi napenda cause Ukifanya kitu kizuri manake na watu wengine wakitamani kufanya, hiyo ni kitu poa sana.
Yes.
Tuliona kulikuwa kuna ile remix mwanzo ilitakiwa kufanyika ya Hubahulu ambapo Alikiba alikuwa kawaka na ngoma akataka afanye remix pamoja na Rayvanny, though zile zilishindikana, na of course hiyo story tushaiongelea before.
Yes.
Ikatokea tena remix ya Sugar ukafanya na Marioo, though pia Mbosso naye alitamani kutaka kuingia.
Yeah.
Again story tushaiongelea, so tunaachana nayo.
That's right. Yeah.
Story ambayo nataka nikuulize hapa, baada ya Nakupenda kuwa imechanika imebust, wasanii gani wamesha kucheki kutaka kufanya remix kama ambavyo walitaka kukucheki mwanzo kwenye ile Sugar pamoja na Ubahuru?
Wasanii wamenicheki wengi. Unajua Sugar ni wimbo mkubwa Nakupenda ni wimbo mkubwa sana. Kwa hiyo lazima kuna watu lazima watatamani kufanya kitu. Umeelewa? Wamenicheki wasanii wa Tanzania na mimi nashukuru na appreciate kwa sababu yani iko ni kitu kikubwa sana kwangu.
Yeah.
Na by the way mimi muziki wangu umekuwa na hiyo tabia, yani kila nikitoa watu wanatamani kufanya remix.
Remix, yeah.
Na bahati mbaya sometimes unajua tunafanya kazi, unajua bongo ni ngumu sana kupata collab haraka. Umeelewa? Au zina delay sana.
Zina delay, eh?
Kwa hiyo unaweza ukawa unatengeneza wimbo, ukasema bwana wimbo nataka nimshirikishe mtu fulani, ukamtumia.
Yeah.
Akamwambia wewe unaona huu kweli unaweza ukawa mkali, umeelewa? Au bwana tutafute wimbo mwingine.
Yeah.
Then baadaye ukiutoa mtu anaanza kuhisi mbona kama mkali, umeelewa? Nafikiri ile trust ya mwanzo kabisa mtu anaweza kauona ba wimbo wa kawaida kwa sababu ya maneno yake. Mfano let's say kama Nakupenda, unajua hata chorus yake ni nyepesi, Nakupenda sio nini na nini, umeelewa? Kwa mtu anaweza kaona itaiti kweli, hamna hata udambu udambu mwingi, umeelewa?
Yeah.
Kwa mtu anaweza kaogopa hivyo, umeelewa? Lakini kitu ambacho nimejifunza ni watu wengi wananicheki, umeelewa? Lakini mimi natamani kitu kikubwa sana, umeelewa?
Oh yeah.
Kwenye hii Nakupenda kiukweli natamani kitu kikubwa sana na nakifaitia saizi, nafikiri kitaenda kuwa.
Wow.
Lakini simdharau mtu yeyote ambaye amenicheki au anatamani kufanya kazi Nakupenda au na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini mimi natamani kitu cha tofauti sana kwenye hii ngoma.
Okay.
Sana, watanisamea watu wengi sana ambao labda nitawa disappoint, lakini this is huge. Yani huu wimbo ni mimi sasa, huu ni Jay, umeelewa?
Au yeah.
Kwa hiyo nitafanya chochote kwa sababu huu wimbo uendelee kufanya poa, umeelewa?
Okay. Oh yeah.
Kwa hiyo watu ambao wamenicheki na waheshimu. Kuna wengine ni upcoming kabisa wanataka kufanya remix.
Oh yeah.
Nimeona da it's okay kwa sababu wimbo pia ni mzuri na ndio maana kila mtu ana wish.
Yeah.
Yeah.
So target yako ni nini? Unafikiria msanii wa nje labda?
Nafikiri msanii wa nje au wasanii wakubwa kabisa namba 1 au namba 2 wa Tanzania waingie hapo.
Oh yeah. Waingie hapo.
Wakiingia mimi nimemaliza.
Na wamesha kucheki au namba 1 au namba 2?
Bado nisiwe muongo.
Oh yeah. But you wish.
Na wish wasanii kati ya hao wasanii namba 1 au namba 2 ambao namba 1 na namba 2 watu wanajua tukisema hivyo, umeelewa?
Oh yeah.
Kwa hiyo ikitokea wakafanya mimi nitafurahi sana.
Oh yeah. Yeah. I like that. Ngoma yako Nakupenda ina miezi miwili.
Yeah.
Toka ile lyric video imetoka ni miezi miwili.
Yeah.
Lakini iko namba 6 on trending YouTube.
I'm training, that's it. That's right.
Unajua kwa ngoma kukaa muda mrefu na bado ina trend, that's not a joke.
Mrefu
Mara nyingi utaona ngoma inakaa siku 3, imeenda wiki, imeenda sana wiki 2, wiki ya 3 imeshaanza kupotea.
kabisa. Yeah. Yeah.
Na pia haikai katika zile top 10. Hata kama itakaa wiki 2 au 3 kwenye namba za juu, lakini yenyewe iko pale kwenye zile top 10.
Iko 28 huko, 30, yeah.
Lakini pia ina views milioni 8 na laki sita.
Yeah.
Hiyo tu ni lyric video. Numbers hizi na this impact ya ngoma Nakupenda katika upande wa digital sasa. Tumeshaona hapa impact ulivyoenda Uganda kwenye show, jinsi ambavyo watu wanajirecord clip wanaimba.
Yeah. Yeah, kabisa.
Hiyo ni impact ya wimbo. Katika upande wa digital ambavyo imeongeza numbers, tuliona kuna zile 10 million streams na kila kitu. Now iko number 6 on trending pamoja na 8.6 million views. Again imeleta impact, mabadiliko yapi kwenye career yako ya muziki in terms of kuuza muziki kwenye digital?
Mabadiliko ni makubwa kwa sababu namba ndo hela. Namba ndo hela. Kwa hiyo yes, the way unavyoona namba zinakuwa kubwa na ndo jinsi ambavyo unapata pesa nyingi, umeelewa?
Money, money. Yeah. Yeah.
Mimi namshukuru Mungu. Mimi nimeanza kubadilisha maisha yangu vizuri kabisa, kuwa stable kabisa, naamini kabisa sasa hapa nakuwa silali na njaa na maisha mengine kwenye Sugar. Sugar unajua imenipa vitu vingi sana, umeelewa?
Oh, really? Yeah.
Yes. Then sasa hivi Nakupenda na nionyesha sasa unaenda sehemu fulani, umeelewa?
Yeah, yeah.
Napata pesa nyingi, siwezi kuwa muongo kutokana na Nakupenda, imeingiza pesa nyingi.
Yeah.
Mwanzo kabisa kuna siku mshakuniuliza nikamwambia nimeingiza kama milioni 30.
Yeah.
Imagine sasa hivi naweza ikawa nimeingiza shilingi ngapi?
Oh yeah.
Umeelewa?
Na hiyo ilikuwa ni kipindi kile mwanzo kabisa kati ndo ngoma imeanza kutoka.
Na kipindi kile mwanzo kabisa. Yes. Sasa hivi naweza ikawa imeingiza hela nyingi sana kwa sababu mahesabu ya haraka haraka nimepata show nyingi za milioni 10, show nyingi za milioni 6, show nyingi za milioni 15. Nimefanya show nyingi za milioni 7, milioni 8, umeelewa? Kwa hiyo yeah, sio chini ya milioni 5.
Sio chini ya milioni 5.
Na kweli bei imepanda kwa sababu ya Nakupenda inafaa vizuri na kwa sababu watu wanahitaji kweli, na show nyingi, yani ambao watu wanatucheki tuko booked hadi November.
Yeah. Oh yeah. Demand ni kubwa.
Umeelewa? Tuna show hadi Zambia, tuna show Zambia, tuna show Ghana.
2022. Okay. Nice one.
Umeelewa? So mabadiliko ni makubwa sana kwa sababu ya Nakupenda, na mimi nafurahi kwa sababu hiyo sasa ndo dhumuni.
Nice one.
Lazima tufanikiwe. Mimi napenda kuwa msanii mwenye mafanikio.
I like that. I like that, man.
Jina langu lakini niendane na mafanikio.
Congratulations. I'm so happy for you, man.
Shukran.
I'm so proud of you, man.
Yes.
Unaelewa, mi najua journey yako, naelewa safari yako.
Kabisa.
So seeing you today, nikiona unafanya hivi, na hata kwenye page yako nilicomment, na kuna siku niliposti tu kwenye IG na Twitter again, nikaandika the way ambavyo niko so proud of you, cause kwanza una kitu ambacho unakifanya kizuri kwenye game, tunakuhitaji maana yake kwenye industry, lakini pia ukuaji tumeuona na ni mzuri na ni very positive.
Yes. Yeah. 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 Kabisa.
Umeniambia kwamba bei zimebadilika, shows ni nyingi, uko booked mpaka November this year 2022, lakini impact ya hii ngoma pia imeonekana kama kuleta impact ambayo sio nzuri, lakini sio kwa upande wako, lakini watu wengine walikuwa na connect na wimbo wako.
November, yes. Yeah.
Kuna tukio limetokea Nigeria, kuna shabiki yako wa kike alikuwa amejirecord video anaimba, alikuwa na date kama sio na Mchina, kwa jinsi ambavyo watu waliona ile clip na ambavyo ilikuwa imeripotiwa.
Yeah, okay. Yeah.
Lakini siku chache baadaye, baada ya ile clip kuwa ameshajirecord, ilitoka story kama vile alichanjwa, vile alikatwa na nini mpaka kupoteza maisha. Ni kitu ambacho najua hakikukaa poa fulani hivi, na wengine wakawa wanasema yule msichana aliyeimba wimbo wa Nakupenda wa Jay Melody amechanjwa.
Yes, kabisa. Aliimba anakupenda. Yes.
Unanielewa? Yani like that connection ndio ilikuwa inaingilia hapo.
Yes. Connection ilikuwa inaenda hivyo, yeah.
Wewe nadhani ile clip uliiona kama fan ulivyokuwa akishow love before ile tukio kutokea, na baada ya lile tukio kutokea ulijisikiaje?
Yeah. Of course mwanzo kabisa nilikuwa nimesafiri, nilikuwa niko kwenye harakati harakati za muziki, ndo nikatumiwa kwamba huyu msichana alikuwa anacheza wimbo wako na amefariki. Watu Mchina sio mpenzi wake amemfanyia nani vitu kama hivyo.
Yeah.
Mwanzo kabisa nikaona sasa kwa nini mtu amenitumia? Baadaye unajua mimi clip yake ya mara kwanza nilikuwa sijawahi kuiona.
Oh yeah.
Umeona? Then nikaja nikaiona. Na sio hiyo tu, nikakuta amecheza mara nyingi, yani clip nyingi. Kama mbili sijui nafikiri, na ukichanganya na ile. Nikaona sio sawa. Unajua sisi binadamu tumeumbiwa hasira. Nikachukia, nikaona da jamaa kanipotezea shabiki yangu. Kikweli niliumia.
Yeah. Oh yeah.
Lakini mwisho wa siku niliongea kitu kimoja tu. Sometimes tunatakiwa tupunguze hasira kwenye kila kitu. Inawezekana mtu labda amekufanyia kitu kibaya, amekuchiti, amekufanyaje, lakini unatakiwa kuelewa kwamba kupoteza uhai wa mtu hiyo ni issue nyingine. Umeelewa? Kwa hiyo so far mimi nijisikia vibaya kwa sababu sio moment nzuri. Sio moment nzuri kwake na familia yake yule msichana, lakini sio moment nzuri kwangu mimi. Nimepoteza shabiki, nimepoteza mtu ambaye alikuwa anasikiza wimbo wangu, ana enjoy, umeelewa?
Ana support.
Yes, alafu pia baadaye zikaja maneno kwamba mimi siimbi, sija mimi nikapata matatizo kama hayo, umeelewa?
Hey.
So by the way, yani ni matatizo tu ya kifamilia inawezekana, umeelewa? Yule mama alikuwa mpenzi wake.
Wengine walikuwa wanahisi ni ile kuimba vile.
Amna. Yule Mnigeria ujue, yule pale Mnigeria, so hata Kiswahili yenyewe haelewi.
Unajua akili za watu.
Anaimba kwa sababu ni wimbo ambao umehit. Kama sisi tunavyoimbaga za Kihindi.
Yeah.
Kwa hiyo I connect. Lakini pia kuna some moment sometimes unakuta watu wameachana na watu kwa sababu ya Jay. Na unakuta yes, mtu anasikiza sana Nakupenda na vitu kama hivyo.
Wivu. Yeah.
Kwa hiyo pia tupunguze sana kuwatengenezea mazingira magumu wapenzi wetu ya wivu kama hivyo.
Yeah. I like that.
Umeelewa?
Ya kizazi sana hiyo.
Yeah.
Talking about wapenzi hapa, wakati ile ngoma Nakupenda ndo imetoka, ulienda kwenye IG actually uka break the internet, uka break the Instagram, ukaweka picha ya Paula na ukaonekana kama una express feelings zako like unampenda and stuff like that.
Ndio.
Though ile post baadaye ikaja ikafutwa na story pale zikaongelewa kuwa nyingi, but leo nataka kusikia kutoka kwako, cause kwa muda mrefu pia kwenye industry hatujawahi kuona Jay Melody labda akidate na star huyu na mtu fulani, so nadhani ile ilikuwa ni kama kwa mara tu ya kwanza.
Yeah.
Kuna hizo feelings kweli kwa Paula?
Hapana, kwa sababu by the way mimi nataka nieleke sawa. Ujue Ile issue ya kuposti yule msichana nafikiri haikuwa ya kwangu direct.
Okay.
Unajua nilikuwa nimekaa niko home tu hivi, tuko tunahangaika harakati za kutoa wimbo.
Yeah.
Unaona tunajaribu kuchat na wale watu ambao wa digital na vitu kama hivyo. Meneja wangu akashika simu. Umeona aliposhika simu akanatembea tembea kwenye Instagram aka screenshot ile picha.
Okay.
Umeona? And then akaposti zile picha mbili afu akaniambia, "Je, andika caption." Mimi naona picha yangu mbele tu hapa. Nikadondoka mcaption wa mapenzi mzuri, na ilikuwa ni kwa sababu tulikuwa tunataka kuannounce tunatoa wimbo.
Teaser.
Umeelewa? Yani tuliposti picha tu, lakini watu hiyo picha ni ya cover ya wimbo.
Okay.
Kwa hiyo kama promo tu tuna announce.
Kama promo fulani. Yeah.
Sasa mimi unajua pale juu sijaangalia kama hizi picha ziko mbili. Umeona? Kwa hiyo nikawa naona picha mbele, nikaandika tu caption langu ile nimedondoka refu, nikapost. Umeona? Nimetulia hivi kidogo nashangaa simu nyingi. Oya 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 oya, umeona? Baadaye ndo nikaja kuona, nikamwambia vipi bro, mbona umepost mimi sijakwambia na vitu kama hivyo. Akaniambia je bwana nakulitulia sana. Account kidogo imechangamka. Lakini baadaye
Management ilitaka upepo.
kidogo ilichezesha, lakini baadaye nikamwambia sasa nielezee vizuri ili na mimi nijielezee nikiwa naenda huko sehemu, labda kwenye interviews nijielezee vizuri, ndo then zile stories zikawa zinaendelea.
Yeah. Yeah.
Lakini by the way sikuposti mimi mwenyewe direct.
Oh yeah. Na ndio maana baadaye kaja kafutwa.
After hapo nikafuta kwa sababu kuna baadhi ya watu walikuwa wamemind, umeelewa?
Okay.
Nafikiri hata wao walikuwa wamemind, familia nini.
Yeah.
Alafu mimi sio mtu wa vitu hivyo, umeelewa?
Yeah.
Mimi natamani sana watu wapende sana muziki wangu kuliko hata mambo mengine ya ovyo, umeelewa?
Matukio mengine.
Matukio naweza nikaa nao, lakini sitamani kuwa
Umetumia neno la hovyo.
Kwa hiyo nikaona kabisa situation yangu, na pia kuna mtu alikuja akacomment akasema afu nyinyi ndio mnamharibu huyu mtoto, umeelewa?
Okay. Yeah.
Kwa hiyo by that time nikaona kabisa sitakiwi kuwa miongoni mwa watu ambao wanamharibu mtoto wa watu.
Kuja kuharibu jina lako.
Yeah, yes. Au nikaonekana mimi nikawa miongoni mwa watu ambao wameshiriki kuharibu ile mstari wa mtoto wa watu, akatoka kwenye mstari. Yes. Japokuwa ni msichana mtu mzima sasa hivi. Yeah, lakini nikasema sina haja ya kubaki nao. Then nikai achieve basi.
Okay. Kizazi sana. Kwa nini mpaka leo hii mashabiki wanasubiri sana video ya ngoma yako ambayo pendwa, ngoma yako ambayo inafanya vizuri sana, ya Nakupenda, lakini imechukua muda mrefu sana before the video kudrop? Hii delay imetokana na nini?
Unajua watu wana wasiwasi tu. Unajua Sugar tulikaa nayo hata miezi 3 na ndo tukatoa video na watu walikuwa na makelele. Nafikiri kwa sababu pia Nakupenda imefaa vizuri sana, kwa hiyo pressure ni kubwa na vitu kama hivyo. Lakini pia sio natamani kufanya vitu vingi. Hapa katikati nimeachia video yenye tafsiri ya wimbo kwa sababu watu walikuwa wanasikiza wimbo hawaelewi maana yake, hususan watu wa nje ya Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo tukatengeneza zile lyrics za Kiingereza, ili watu wanani, tukachapa video ile moja na Kenny, umeona.
Lyrics zile, yeah.
By the way tumefanya video nzuri na tunatamani kuitoa mapema, lakini bahati mbaya zaidi video kuna baadhi ya vitu vikawa vimeharibika. Umeelewa?
As in?
Kwenye production, kama production video yenyewe ikaharibika, kuna baadhi ya vitu hatukuridhika navyo, havikukaa sawa.
Okay. Okay.
So tukatamani tufanye kitu kikubwa. Kwa hiyo nafikiri wiki hii tunasafiri kwenda Kilimanjaro kwa sababu ya kuimalizia, and then itarudi hiyo video Kilimanjaro, watu weke hiyo kichwani.
Okay. I like that. I like that. Oh yeah.
Yes.
Ambaye modo nasikia ni Paula.
No, muda mwingine. Akakalio umesimuona nishamtoa hapo.
Eh?
Nishamtoa hapo, story haipo yeah.
Hayupo tena.
Kwa hiyo modo ni mwingine, msichana mwingine mzuri.
Okay. I like that. Ya kizazi sana hiyo.
Yes.
The Little